Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، إن هذه الدنيا مليئة بالبلايا والنكبات والشدائد. Ndugu zangu katika imani, hakika hii dunia tunayoishi imejaa mitihani, ugumu na matatizo ya aina mbalimbali. Lakini ukarimu wa Allah Azza wa Jalla na huruma yake inaonekana wakati wa matatizo na mitihani kwa waja wake walio na imani. Allah Azza wa Jalla anawafanyia wepesi, lakini kadhalika anawapa uwezo wa kuvumilia mitihani na vipindi vigumu wanavyovipitia. Hakika hali hii ya kuvumilia wakati wa mtihani na kuridhia juu ya qadari ya Allah Azza wa Jalla hanayo isipokuwa mu'min aliyekamilika katika imani. Qala alayhi salatu wassalam, ajaban liamri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min in asabathu sarra shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lahu. Hakika ni yenye kuvutia mno hali ya mu'min. Kwa nini inavutia? Ni hali ambayo haipo kwa mwingine isipokuwa mu'min. Yukoje mu'min? In asabathu sarra, akisibiwa na hali yenye kumfurahisha anamshukuru Allah Azza wa Jalla, na hiyo shukrani inakuwa ni ibada, anatengeneza khairi mbele ya Allah. Lakini mu'min huyu huyu in asabathu dharra sabar, akisibiwa na matatizo, mitihani, akipitia nyakati ngumu, anavumilia, anakuwa na subra. Na madamu subra ni ibada, Atakwenda kupata jazaa inda Allahi azza wa jalla. Falmu'minu daiman fil khair, maana yake mu'min daima dawama yuko kwenye khairi. Akiwa na hali nzuri kwake ni khairi, anamshukuru Allah azza wa jalla. Akiwa na hali mbaya, akisibiwa na matatizo, kwake ni fursa ya kuvuna khairi, kwa sababu anajipamba na subra. Ayuha almuslimuna ibadallah, kwa kuwa matatizo ni sehemu ya maisha, ni vyema tukayajua mambo ambayo yanamsaidia mu'min wakati atakaposibiwa na matatizo, dhiki, balaa, shida, maradhi. Ziko ibada kadhaa, yapo mambo kadhaa tumeelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakayeyafanya mambo hayo inda hululi shadaid, wakati anaposibiwa na matatizo, basi ataraji faraja itokayo kwa Allah azza wa jalla. Ni nani ambaye hataki kuyajua? Hayupo, kwa sababu kila mmoja wetu ana lake linamsumbua, anayo shida anayoipitia. Asiye na hili ana lile. Huenda matatizo yetu yanatofautiana, na Allah azza wa jalla anatupitisha vipindi vigumu kwa mujibu wa imani zetu na hali zetu za kimaisha, lakini kila mmoja analo jambo linalomsokota. Na lau tutapeana muda tuhadithiane, unaweza ukalisikia jambo kwa mwenzako ukastaajabu na kusema wallahi shida nilionayo, kumbe wenzangu wana zaidi ya hapa. Matatizo nilionayo, kumbe naweza kujifariji pale ninapoyatambua na kuyajua matatizo ya wengine. Ala kulli hal, ni yapi ambayo sheria imetuelekeza tuyazingatie wakati wa masaibu na matatizo? Jambo la kwanza, at-tadarru ila Allahi wa kathratu dua, ni kumlilia sana Allah azza wa jalla, kukithirisha sana kumwomba Allah azza wa jalla akufariji pale unaposibiwa na masaibu. Waliwahi kusema zamani, ahsanul kalami fi shakwa sualul maula zawala albalwa, maneno mazuri ya kusemwa kwenye kushtaki pale unapokuwa na matatizo, maneno mazuri ya kuzungumza ni kumwomba Allah azza wa jalla akuondolee mabalaa ulionayo. Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, miftahu samai ad-du'a, funguo madhubuti ya kufunguliwa milango ya mbingu za Allah azza wa jalla ad-du'a, ni kumwomba Allah azza wa jalla. Tafuta muda ambao ni rahisi dua yako kujibiwa, na miongoni mwa nyakati hizo ndani ya sala, miongoni mwa vipindi nyeti akhiru saa min yaumi aljumaa, saa ya mwisho siku ya Ijumaa. Katika nyakati muhimu kadhalika fi dua, thuluthul layli al-akhir, ni theluthi ya mwisho wa usiku. Inua mikono yako, mlilie Allah azza wa jalla, muombe Allah azza wa jalla, ya mujiba dua, ya sami'an likulli shakwa. Mwambie Allah, ewe unaisikia kila dua, ewe unaipokea kila mashtaka na kumuondolea matatizo mwenye matatizo, ikubali dua yangu. Amma yujibu almuttarra idha daa wa yakshifu as-su wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah. Je, yupo mwingine anayeshirikiana pamoja na Allah ambaye anamjibu mwenye changamoto maombi yake pale anapomuomba? Yupo mwingine zaidi ya Allah? Hakuna isipokuwa Allah. Mlilie Allah azza wa jalla, muombe Allah azza wa jalla, tunaamini Allah atakufanyia sahali. Ukitaka kuona athari ya dua, zisome habari za wale viumbe ambao watakuja akhiru zaman, na kudhihiri kwao ni alama katika alama za kiyama. Man hum ulaika alkhalq? Innahum Yajuj wa Majuj. Tumesikia habari zao na tunazisoma habari zao ndani ya Qur'an. Ni watu ambao hatuna uwezo wa kupambana nao. Watadhihiri wakati ambao tayari Nabiullahi Isa ameshamalizana na Masihu Dajjal. Allah azza wa jalla atawafungulia njia ambazo wamefungiwa mpaka utakapofika wakati huo.
Ni viumbe ambao wanaeneza ufisadi katika ardhi, hawana kheri isipokuwa kila wanachokifanya ni shari. Allah azza wa jalla atamwambia Nabiullahi Isa, hakika wameenea katika mgongo wa ardhi viumbe ambao hamna uwezo wa kupambana nao, kwa hiyo nendeni mkajifiche kwenye Jabali Tur fi Baitul Maqdis. Waislamu wote watakwenda huko. Yajuj wa Majuj watawazingira Waislamu, hakuna namna. Nabiullahi Isa akiwa yuko na Waislamu atawaongoza katika dua kumwomba Allah azza wa jalla, amwambie ya Allah, hakika umetuletea viumbe ambao hatuna nguvu ya kupambana nao. Ya Allah, tunaomba utulinde na shari zao. Fayursilu Allahu ilayhim an-naghaf. Allah azza wa jalla atawatumia wadudu ambao wanaitwa an-naghaf, wanafanana sana na funza au chepu. Wataingia kwenye shingo zao, itakuwa ni sababu ya wote hao kufariki. Patapambazuka siku ya pili, ardhi inanuka uvundo, jinsi mili ya Yajuj wa Yajuj ilivyozagaa. Nabiyullahi Isa ataomba dua nyingine, ya Allah, hatuna uwezo wa kuisafisha ardhi kutokana na mizoga ya hawa watu au hawa viumbe. Allah azza wa jalla atatuma aina nyingine ya ndege wenye ukubwa wa ngamia, watakuwa wanabeba hiyo mili wanapeleka kule anakokujua Allah azza wa jalla. Hii ni nguvu ya dua. Maana yake ni kwamba ad-dua ina uwezo wa kufanya kile ambacho binadamu mwenye nguvu kubwa, iwe ni ya silaha, ya elimu, ya maarifa, hawezi kufanya. Naam, kwa sababu mfanyaji katika dua ni Allah azza wa jalla, ambaye hakuna chochote kinachomshinda, bal kila kitu kiko ndani ya uwezo wake. Wallahu ghalibun ala amri walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Kwa kuwa matatizo ni katika qadari ya Allah azza wa jalla, anatuambia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yaruddu alqadaa illa ad-du'a. Hakuna kitu ambacho kinaweza kupambana na qadar ya Allah azza wa jalla isipokuwa dua. Nabiyullah Yunus ibn Matta alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tamu taslim, baada ya kuingia kwenye mtihani wa kumezwa na samaki, hakuna ambaye ataisikia sauti yake hata akinadi kwa sauti ya juu. Hakuna ambaye ingekuwa na uwezo wa kumuona hata ingekuwa na vifaa vya hali ya juu labda kwa wakati huo. Alikuwa yuko kwenye kiza cha tumbo la samaki kilichogubikwa na kiza cha kina cha bahari, juu yake ni kiza cha usiku mnene. Kwenye wakati huo kimbilio lake ilikuwa ni kumwomba Allah azza wa jalla. Fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, da'watun da'a biha Dhinnun sahib al-hut, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, lam yad'u biha rajulun fi shay'in qat illa istajaba Allahu lahu. Dua hii aliyoiomba Nabiullah Yunus alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tamu taslim, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, hakuna yoyote atakayeomba dua hii isipokuwa Allah atampa kile alichokiomba. Fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Anasema Allah azza wa jalla, fastajabna lahu wa najaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Fastajabna lahu, tukamuitikia mtume wetu Yunus. Wanajainahu min al-gham, lakini vile vile tukamuokoa kwenye balaa na masaibu yaliyomgubika. Wakadhalik nunjil mu'minin, vile vile hivi ndivyo ambavyo tutawaokoa waumini wanapokuwa na masaibu wakamlilia na kumkimbilia Allah azza wa jalla. Allah anasema tutawaokoa waumini kama tulivyomuokoa mtume wetu Yunus. Al-amru thani, jambo la pili katika yale ambayo ni msaada unaotakiwa uutumie unaposibiwa na matatizo, Salah ni kuswali. Naam, ni kuswali. Iqra qawla Allah tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Ili ufanikiwe katika jambo lako, jipambe na subra, lakini swali sana, mlilie sana Allah azza wa jalla, muombe sana Allah azza wa jalla wa anta fi salah.
Ufanikiwe katika jambo lako,
Swala inatosha kuwa ni sababu ya kukufariji. Mtume alayhi salatu wassalam, kama anavyosema Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu, kana alayhi salatu wassalam idha hazabahu amrun fazi'a ila salah. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaposibiwa na jambo zito, kimbilio lake la kwanza ni kwenye sala. Naam, ndani ya swala anapata faraja, ndani ya swala anawasiliana moja kwa moja na Allah azza wa jalla, hakuna baina yake na Allah mkalimani. Ndio maana ulikuwa unapofika wakati wa sala anamwambia Bilal, ya Bilal aqimi salah arihna biha ya Bilal, ewe Bilal qimu salah, tuingize katika starehe kwa wewe kuqimu sala, maana tutaingia ndani ya sala. Sote tunajua kisa cha mtu mmoja katika watu wema. Man huwa dhalika ar-rajul? Innahu Juraij. Juraij kana rajulan abidan min bani Israil, alikuwa ni mtu mcha Mungu zama hizo za Banu Israil. Yalimtokea aliyomtokea, yuko ndani ya sala, anaitwa na mama yake zaidi ya mara moja, hakumuitikia mama yake. Mama akakereka, akasema Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuha almumisat. Na dua ya mzazi ni nzito mbele ya Allah azza wa jalla. Mama akasema, ya Allah, nakuomba huyu mwanangu usimtoe katika hii dunia mpaka umpe mtihani wa wanawake wanaojiuza. Ndiyo maana ya dua. Akatokea mwanamke mmoja, dua ya mama inakuja kufanya kazi, ambaye alikuwa ni mwanamke mzuri. Lengo lake atembee na Juraij, amuharibie Juraij sifa yake nzuri mbele ya Allah na mbele ya watu. Lakini masha Allah, Allah azza wa jalla alimpa thabati Juraij. Na hapa kinachohitajika ni taufiki ya Allah azza wa jalla. Hakuna mgumu mbele ya mitihani kwamba mimi naweza, lau Allah atanipa mtihani fulani nitaweza, nitapita vizuri. Abadan. La tatamannu liqaa aladu fa idha laqitumuhum fasbiru au fathbutu. Mtume anasema msitamani kukutana na adui. Hii wanazuoni wamefasiri kwa maana ya mitihani pia, lakini mnapokutana na adui kuweni na thabati. Kwa hiyo unapokutana na mitihani muombe Allah akupe thabati, lakini usiseme fulani kimtihani kidogo tu kateleza. Kidogo kwako, lakini huenda wewe uliteleza kwenye mdogo zaidi ya ule mdogo wa mwenzako. Nasallallahu salamata wal afia. Juraij bitawfiqillah akafaulu katika ule mtihani, hajateleza kumkosea Allah azza wa jalla kwa kutembea na ule mwanamke. Mwanamke akamtafuta bwana mmoja mchunga mbuzi huko, akatembea naye, akabeba ujauzito. Akapita mitaani anatangaza kwamba ujauzito huu ni wa Juraij. Ni ngumu sana mwanamume kujitetea akipata tuhuma mfano wa tuhuma hizi, ngumu sana, mpaka watu waje wajue kwamba wewe sio leo. Sisi tunamuona Nabiiullah Yusuf alivyotengenezewa mazingira ya kuharibiwa sifa yake, na masha Allah, kwa taufiki ya Allah mtihani aliufaulu kwa asilimia ngapi? 100. Kama kuna zaidi ya 100 tutakwenda kwenye hizo zaidi, pamoja na kufaulu kwenye mtihani, lakini yale mazingira aliyotengenezewa akaendelea kusemwa vibaya, hii ikamgharimu kukaa jela miaka kadhaa na hajafanya kitu. Bari baraatu dhibi min dami Yusuf. Lakini hivi ndivyo tuhuma zilivyo. Mwanamke anapita mitaani, jamani, mimba ya Juraij, mimba ya Juraij. Kwa bahati mpaka akajifungua. Watu kwa hasira wakaenda kwa Juraij wakamvunjia kibanda chake, kwamba wewe unaonekana mcha Mungu, kumbe muharibifu, mzinzi wewe. Maneno kadhaa na tuhuma kadhaa wakamtupia. Juraij alichofanya, haraka harakatain, akaswali raka ngapi? Raka mbili. Aliona hakuna pa kukimbilia zaidi ya kwa nani? Kwa Allah. Akaswali rak'atain, akamwomba Allah azza wa jalla amtoe kwenye hizi tuhuma.
Alitakase jina lake, kwani yeye si muhusika. Watu wanashangaa, Jureji anaswali kulikoni? Baada ya kumaliza sala akasema, namuomba huyo mtoto ambaye mnasema ni mtoto wangu. Kikaletwa kitoto kidogo maskini, bado kinanyonya. Akakikamata kile kitoto akakiuliza, man abuk, baba yako wewe mtoto nani? Yule mtoto kwa idhni ya Allah azza wa jalla akazungumza akasema, abi fulanun arra'i, baba yangu ni fulani ambaye ni mchungaji mnamjua. Masha Allah. Akavuta pumzi ndefu akawa ametakasika baada salah, baada ya kuswali. Kama hiyo haitoshi, Nabiullah Ibrahim alipokuwa na mkewe Bisara, wamepita katika ardhi fulani ambayo ni mamlaka ya Malikun Jabbar. Alikuwa na mfalme ambaye ni Jabbar, ni dhalim. Akapata habari, akataka kumteka Bisara awe ni milki yake, mke wa Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim akamwambia mkewe, nimeulizwa kuhusiana na wewe, nikasema wewe ni dada yangu, kwa hiyo utakapoitwa usinikadhibishe katika mazungumzo, sema mimi ni kakaako. Akijua sisi ni mke na mume, wewe hutoki kwake, utabaki hapa. Na huu ni ukweli unaoshabihiana na uongo kwa mbali. Ni ndugu katika imani, pamoja na kuwa ni mke na mume, innamal mu'minuna ikhwa. Lakini alichofanya Bisara wakati anakwenda kukutana na huyu mfalme dhalimu, akaswali rak'atayn, thumma da'at faqalat, kisha akaomba dua akasema, Allahumma in kunta ta'lamu anni amantu bika wa bi rasulik wa ahsantu farji illa ala zawji fala tusallit alayya hadha alkafir. Ewe Allah, wewe unajua kuwa nimekuamini wewe na kumwamini mtumeo ambaye ni Ibrahim, na unajua kwamba mimi ni mwanamke ninayejistiri, sina zaidi ya mume wangu. Ninachokuomba ya Allah, usimsaliti huyu kafiri juu yangu, usimpe mamlaka huyu kafiri juu yangu akavunja heshima yangu. Kweli kilichotokea, yule mfalme kila anapomsogelea mkono wake unasibiwa na ganzi na kupoza. Anamwambia Bisara, niombee, niombee, nitakuacha. Anamwombea, kirudi katika hali ya kawaida, anataka kumdhuru, mwili unapoza takriban mara tatu. Akawaambia watumishi wake, mtoweni hapa, huyu mliyemleta si binadamu, ni shetani. Alitafsiri kuwa ni shetani, lakini hii ni nguvu ya ibada, tukikusudia ibada ya nini? As-salah. Kwa hiyo unaposibiwa na matatizo katika sehemu za kukimbilia ni kwenye salah. Mtu mmoja katika visa mashuhuri vinavyotajwa hapa, sijui naangalia saa hii au ile, maana kila nikizungumza hii haisongi, niko pale pale, mashaallah, ndio inayofaa kwenye khutba ya leo. Kwa hiyo ikirefuka msinilaumu, natumia saa hii hapa. Mtu mmoja alikuwa na familia yake, ametoka kutafuta luqmat al-aish ya siku hiyo, maisha yakampiga chenga sana. Amerudi nyumbani, watoto wanamlilia, baba njaa, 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 hakuna alichopata huko njiani. Fatawadda wa salla rak'atayn, akaenda msikitini akatawadha, akasali rak'atayn, akamwomba Allah azza wa jalla. Wakati yuko msikitini anasali, katika maajabu yaliyotokea nyumbani kwake, akaja mtu na kifurushi, kuna mchele humo, kuna ngano humo, kuna mafuta humo na kibunda cha pesa za kutosha. Akagonga nyumbani kwake, watoto wanafungua mlango hawamjui, wewe nani? Akasema, mzigo huu nimepewa na baba yenu, muhimu nyinyi kupokea huu mzigo, sio kunijua mimi. Baba yenu akija atawaeleza mimi ni nani, lakini yeye ndiye aliyenituma. Akawakabidhi mzigo, vyakula vya kutosha. Haraka haraka mzigo umetoka kwa baba, wakapika. Hela za baba wakatunza. Baada amemaliza kuswali anakuja nyumbani. Anamtegemea Allah azza wa jalla, haki ya kumtegemea. Anaingia nyumbani, watoto wake wana furaha, chakula kimeshapikwa, wanakula. Zaidi ya hapo akamkabidhi kile kibunda cha pesa ya baba yule uliyemwagiza kuleta chakula kaleta na hizi hela niliyemwagiza. Nani huyo? Akaja mtu hapa, mtu na heshima zake tu, kasema umemwagiza alete huu mzigo na hizi hela, kwa hiyo chakula tumepika kwenye ule mzigo na hela ndio hizi hapa. Lakini yule mzee akajua na akawaambia familia yake, hakika hili lililofanyika hakuna niliyemtuma, lakini Allah amesikia kilio changu nikiwa ndani ya sala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum.
Alhamdulillah hamdal hamidin, washukru lillahi shukra shakirin, wassalatu wassalamu latamani lakmalan ala alhadi ila siratin mustaqim, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi alghurr almayamin wattabi'ina lahum biihsan ila yawmiddin. Ibadallah, nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika ufaulu wa kweli utawahusu wacha Mungu, na pepo ya Allah azza wa jalla imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Ndio maana wasia wa kumcha Allah azza wa jalla unaendelea kuwa wasia wa thamani ambao Allah azza wa jalla ametuhusia sisi, vile vile akawahusia wale waliokuwa kabla yetu. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tumewahusia kwa hakika waliopewa kitabu kabla yenu kama ambavyo nanyi tumewahusia juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimuna ibadallah, ya kusemwa ni mengi katika muktadha huu kwenye matendo au amali za kheri ambazo ni sababu ya Allah azza wa jalla kutuondolea matatizo pale yanapotukubika. Lakini tuhitimishe na jambo moja ili tuwe tumetaja mambo matatu. La kwanza tumesema ni ad-dua, kumuomba sana Allah azza wa jalla. Lakini tambihi, usisubiri matatizo tu ikawa ndio sababu ya wewe kumwelekea Allah. Inaweza ikawa tabu kujibiwa, bali kumuomba Allah azza wa jalla iwe desturi yako na uwe utamaduni wako. Jambo la pili tukaeleza ni as-salah. Swala pia iwe ni kimbilio lako pale unaposibiwa na matatizo, kwani ukiwa ndani ya sala ni fursa ya kuongea moja kwa moja na Allah azza wa jalla. Ndio maana Mtume katuhusia tutumie fursa hii kumwomba Allah azza wa jalla tukiwa ndani ya sala, hasa pale unapokuwa umesujudu. Qala alayhi salatu wassalam, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru fihi min ad-du'a faqaminun an yustajaba lakum. Mja anakuwa karibu zaidi na Allah azza wa jalla pale anapokuwa amesujudu. Hivyo kithirisheni sana kumwomba Allah azza wa jalla mkiwa katika hali hiyo, kwani ni wepesi kujibiwa. Jambo la tatu ambalo tunahitimisha nalo kwa leo kati ya mengi ni qira'atul Qur'an, kuisoma Qur'an. Qur'an huleta faraja pale faraja inapotoweka. Qur'ani ni sababu ya kuondoshewa mabalaa pale tunaposibiwa na balaa. Kwa nini isiwe hivyo? Ile hali Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa, sema kwamba Qur'an kwa waumini katika faida zake ni uongofu, ni sababu ya watu kuongoka, wa shifaa. Lakini Qur'ani pia ni ponyo. Hivi katika balaa si kuumwa, kuumwa ni katika balaa, ni katika matatizo. Allah anatuambia qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anasema min hajri al-Qur'an hajru at-tadawi wal-istishfa'i bihi, katika aina za kuihama Qur'an ni kuacha kuitumia Qur'ani kama dawa, kama tiba. Unapoacha kutumia Qur'an kama shifa, ponyo na dawa, unahesabika kuwa umeihama Qur'an, kwa sababu hata Mtume alayhi salatu wassalam indama marid, wakati alipoumwa akiwa anajiweza, alikuwa anasoma qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas katika mikono yake na anajipangusa katika mwili wake. Anasema Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, falamma ishtadda bihi alwaja', maradhi yaliposhtadi kwa Mtume alayhi salatu wassalam, Bi Aisha akawa yeye ndiye anayesoma hizo sura mbili kwenye viganja vya Mtume alayhi salatu wassalam, alafu yeye ndo anampangusa Mtume kupitia viganja vya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na alisema sallallahu alayhi wasallam kuhusiana hasa na sura hizi mbili, ma ta'awadha muta'awwidhun bimithlihima, hakuna kinga iliyokuwa madhubuti kwenye maradhi, husda na mabalaa mengine mbalimbali kushinda qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Qira'atul Qur'an, Kusoma Qur'an huondoa mabalaa yaliyopo. Kusoma Qur'an inazuia mabalaa yajayo. Amesema alayhi salatu wassalam kuhusiana na surat al-Baqara pamoja na suratu Ali Imran, iqra'u az-Zahrawaini. Jamani, someni sana hizi sura mbili, suratul Baqara na Ali Imran. Fa inna tarkaha hasra wa akhdhaha baraka wala yastati'uha al-batala, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kuzisoma hizi sura mbili ni sababu ya kupata baraka zitokazo kwa Allah azza wa jalla, na kuacha kuzisoma ni sababu ya kuingia kwenye matatizo na hasara. Lakini hizi ni katika sura ambazo la yastati'uha al-batala, wachawi hawaziwezi. Na katika maana ya wachawi hawaziwezi, nyumba ambayo inasoma Qur'an ikiwa ni pamoja na hizi sura mbili, mchawi haingii hapo. Anapokuja na matatizo yake, mabalaa yake, madamu ni nyumba ambayo ndanimwe inasoma Qur'an, Allah azza wa jalla anakuwekea kinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuisoma Qur'an. Na zimekuja hadithi nyingi za Mtume alayhi salatu wassalam, anaeleza sura hii ukisoma utakingwa na hiki, sura hii ukiisoma utapata faida hii. Lakini tuhitimishe na hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, man qaraa al-ayatayn al-akhiratayn min surati al-Baqara fi laylatin kafatah, yoyote atakayesoma aya mbili za mwisho katika suratul Baqara ndani ya usiku, basi hizo aya mbili zinamtosheleza, bimaana zinamtosheleza kumlinda na kila shari ya usiku huo. Hii ni kazi miongoni mwa kazi za Qur'an. Tunapoisoma ni sababu ya Allah azza wa jalla kutuondoshea matatizo, lakini pia ndanimwe kwa taufiki ya Allah tunapata kinga yale ambayo hayajatusibu yasiweze kutusibu. Haya ni machache katika mengi. Muhimu ni kuzingatia na kutambua kwamba sanai'ul ma'rufi taqi masari'a su. Siku zote matendo mema unayoyatenda ni sababu ya kulindwa na mabaya ambayo kama si hayo mema labda yangekusibu. Tunamwomba Allah azza wa jalla atulinde na atuepushe na kila shari. Waliotahiniwa kwa matatizo mbalimbali miongoni mwetu, Allah awape subra, awafanyie wepesi, aondoshee matatizo hayo. Ibadallah, Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima. Fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.